Unamwona mdada mwenzio ambaye pengine mmesoma naye anakwambia nataka kuwa labda na gari, anakuwa nalo, nataka kuwa na GPA nzuri, nataka kusoma masters, anasoma na anamaliza. At the same time na wewe unataka. Mwingine anakwambia nataka kuanzisha YouTube channel, anaanzisha YouTube channel na YouTube channel yake inakuwa. Nataka kuwa na account yangu ya Instagram nianzishe biashara, na unaona biashara yake inakuwa. Lakini muda huu na wewe unataka. Je, ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata kila unachokuwa unakitaka wewe kama mwanadada? Kwanza, cha kwanza kabisa ni kwa kuomba. Nataka tu nikwambie. Anajua watu wengi mnalalamika sana, tulijua ni channel ya wadada wote, lakini kumbe ni wadada wa Kristo. Jamani, sisi wote ni wa kwake. Unaelewa, sisi wote ni wa Kristo Yesu, sisi wote ni wa Mungu, sisi tunampenda Mungu. Kwa hiyo unapokuwa uko hapa, chukua kile ambacho unaona kinakusaidia, ambacho hakikusaidii basi kiache kama kilivyo. Haiko hivi. Kitu cha kwanza ni kwa kupata kile unachokitaka ni kwa kuomba, my dear. Yes, Biblia inasema niombe na nitakupa, kusoma kwenye Zaburi 2:8. Unaowaona wanafanikiwa, unaowaona wanaongezeka, wanapata wanavyotaka, wanafanya maombi. Huwezi kusema ninataka kuwa na degree nzuri au nataka kuwa labda na gari zuri na wakati huo huo hauombi, kwa sababu anasema hivi, kusoma kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwake. Kwa kama ni mali ya kwake, anayegawa ni yeye. Kwa ili upate lazima uende kumwomba Bwana. Uwe mtu wa maombi. Hauwezi kupata kile unachokitaka kama umekaa tu. Wenzio wanaomba umekaa tu. Wenzio wanaomba umekaa tu. Wenzio wanaenda wanafunga. Biblia inasema kuna vitu ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba. Kusoma kwenye kitabu mstari wa 21.
Mathayo 17.
Anasema hivyo. Kwa hiyo kuna vitu na wewe mwenyewe ambavyo umekaa navyo muda mrefu kama binti, vimekaa kwako, vimekuwa kama mlima, kama bonde, si kama kitu gani, havijatoka, ni kwa sababu haujaomba. Kwa kama unataka kupata kila unachokitaka, make sure unakuwa ni muombaji. Hauwezi kupata kitu kama hauombi kitu. Hauwezi kuchukua kitu kama haujauliza kitu. Leo hii hauwezi kupata degree kama hujaenda chuoni kupeleka maombi yako. Lazima uende chuoni upeleke maombi kwamba nataka nije nisome hapa, watakujibu maombi yako. Kama umekubaliwa, basi utaenda pale, ukikaa pale utaenda utapata degree yako. Kwa kitu cha kwanza ni kuomba. Muombe Mungu, hakikisha mahusiano yako na Mungu kwenye kuomba yako strong, unaelewa? Yani yako hivyo. Yani uwe mtu muombaji, usiwe tu mtu wa kulala. Asubuhi unalala, mchana unalala, saa ngapi unalala. Kuwa mtu wa maombi, ladies. Maombi, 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 maombi ni silaha. Maombi ni nguvu. Nataka kuambia kwamba natamani ningekupigia vision board yangu na jinsi ambavyo naandika vitu. Kwa mfano kama mwezi wa 12 nilikuwa nataka huu mwezi sasa hivi ninavyorekodi video, nilikuwa nataka nipate kitanda kipya, at the same time Bible ndogo, lakini nilikuwa nataka nipate na handbag ya Neverfull bag. Yes, ambayo nitakuwa naweka vitu vyangu vyote nikiwa naenda Bible study dates na Yesu hivyo. Then kitu ambacho nilifanya kabla hata sijaweka hiki kitu, niliomba. Nikamwambia Mungu, na naomba unisaidie niweze kupata pesa ya hicho kitu na niweze kupata pesa hivi, niweze kuvipata. Kwa hiyo nikamwomba Mungu na Mungu akaniprovidea in a way ambayo hata mimi mwenyewe siku expect na nimeweza kupata hivyo vitu. Kwa hiyo na wewe nataka tu nikwambie kitu, kama unataka kitu chochote, hata kiwe kidogo kiwe kikubwa, kuwa mtu mwana maombi. Muombe Mungu. Ni kweli kuna muda ambao unaweza uka afford hivyo vitu, lakini make sure kwamba unamuomba pia Mungu, kwa sababu unaweza Mungu akakuepusha na vitu. Pengine unapotaka kwenda kununua sio sehemu nzuri, pengine unapotaka kwenda kutoa unaweza ukatapeliwa. Kwa kuna mambo mengi sana. Kuwa mtu wa kuomba. Kama unataka kupata kila kitu unachokitaka, make sure unakuwa ni mtu wa kuomba, mtu wa kumwambia Bwana kwamba Mungu, nataka hiki na hiki na hiki. Mimi hata kama nataka hela namwambia Mungu kwamba God, I need money, naomba pesa kwa sababu pesa ni ya kwako. Najua unatumia watu, lakini naomba Mungu nisaidie hii pesa. Ni either Mungu anaweza kaniambia kwamba nenda kafanye kazi hii, labda kuna kazi ambayo ipo, au labda mfanyie counseling mtu huyu atakulipa hivyo, fanya hivi. Sometimes Mungu anaweza kanituma hata niende nikafanye huduma wapi, kwamba kufika kule watakubless hivyo. Kwa hiyo ukitaka kitu chochote kwenye haya maisha, make sure unakuwa mtu wa maombi. Wale wadada ambao unawatamani leo hii, unakuta mtu ana gari, ana nyumba, ana nini nini, wanaomba na wenyewe unakuta aombi Mungu wako, lakini ana Mungu wake naye kule ataenda hata kwa mganga huko wapo huko unawaona, atasema naomba, nataka kuwa hivi na tayari ameshatanguliza ombi. Kwa hiyo maombi ni kitu cha msingi. Naona Biblia inasema dumuni katika kuomba, kusoma mfano wa Kolosai sura ya 4 mstari wa 2. Kwa hiyo mwanadada yeyote ambaye unataka kupata kila unachokitaka, kila unachokitaka, ni lazima uwe mwana maombi. Hapo hapo kwenye kuomba pia kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Ninaelewa kupata kwenye kila unachokitaka, sio kila unachokitaka unaweza kukipata pia. Ninakwambia hapa hapa, sio kila unachokitaka unaweza Ukakipata pia, kwa sababu anasema mawazo yenu sio kama mawazo yangu na njia zenu sio kama njia zangu. Jinsi mbingu ilivyo juu kuliko ardhi, ndipo mawazo yangu yalivyo juu kuliko mawazo ya kwenu. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo sio kila tunachokitaka tunaweza tukakipata, ila most of the time tukimuomba Mungu anaweza akatupa kile tunachokitaka na kile ambacho anaona kabisa tuna mahitaji nacho cha kwetu. Alafu pia kuna mfano mwingine ngoja nikupe kwenye Bible. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 inaelezea kwa habari ya yule mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa kifafa. Alimfuata Yesu akamuomba. Yesu akamwambia siwezi kumpa mbwa kitu cha kitakatifu. Yule mwanamke akasemaje? Akasema hata mbwa hula makombo ya bwana wake. Yesu akamjibu yule mwanamke, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 15:28 anasema na iwe kwako kama utakavyo. Anasema na iwe kwako kama fanya nini? Utakavyo. Kwa hiyo kwamba kama unataka kitu ambacho unachokitaka, make sure unaomba. Huyu mwanamke angenyamaza kimya, asingeweza kupata uponyaji. So kama unataka kitu, unataka nyumba, unataka degree, mwakani unataka kitu gani, make sure unaweka kwenye prayer board yako, unakuwa mtu muombaji. Usifikiri kwamba leo hii watu wanakuwa wanafanya wamekaa tu, people wanaomba. I'm telling you, watu wanaomba. Kuna watu ambao mnaona huko Instagram mnafikiri labda mnadanganyana mwenzenu, mbona huyu watu wanaomba, watu wanaamka wanamuomba Mungu kwa sababu wanatambua kwamba tupo kwenye nyakati hizi ambazo bila Mungu hakuna kitu chochote utafanikiwa nacho. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ufahamu kupata kila unachokuwa unakitaka ni kwa kuwa na imani. Unaweza ukawa ni mwombaji mzuri sana kweli, wewe ni prayer warrior mzuri. Biblia inasema pasipo imani hamwezi kumpendeza. Kusoma kwenye Waebrania 11 mstari wa 6. Wengi ni wana maombi wazuri, tunaomba sana, lakini kwenye swala la kuamini inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu tunajiangalia appearance zetu. Sometimes unaangalia kitu ulichoomba unaona ni kikubwa sana, unaona hiki kitu hakiwezekani, nani atakayetokea kunisaidia hiki kitu? Nataka tu kuambia kwamba inawezekana. Amini tu kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Weka imani kwenye kile ulichokuwa unaomba. Kama kweli unakitaka, weka imani kwamba Mungu atakupatia. Wengi tunakuwa wepesi kuomba, oh God I need this, oh God I need that, oh God I need this, lakini Mungu akishakupa, imani huwa inakuwa ni ndogo sana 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 sana. Lakini kama imani ikiwa ni kubwa, ni rahisi sana Mungu kukupa kile kitu, kwa sababu akiona unamwamini ananyosha mkono wake kuja kukupa hicho kitu. Kwa kama mwanadada ambaye umeokoka, unamjua Mungu, unampenda Mungu, ili uweze kupata kile unachokitaka, imani lazima iwepo, kwa sababu hata yule aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa mzuri, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tunamwona kwamba alikuwa amekaa pale akiomba. Kwa nini alikaa katika milango yote? Kwa nini alikaa kwenye ule mlango wa mzuri? Kwanza aliomba. Cha pili, aliamini pale angeweza kupata msaada, na ni kweli, kwa sababu aliamini kwamba aliweza kupata msaada. Hakupata kile alichokuwa anakitarajia, lakini alipata kile ambacho kiliweza kumsaidia, kwamba alikuwa anategemea angepata pesa, kwa sababu alikuwa anaamini pale angeweza kupata pesa, watu wangeweza kumsaidia. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba hakupata pesa alivyokuwa yuko pale. Alipata nini? Alipata uponyaji, imani yake. Hata Petro anasema kwamba huyu mtu ameponywa kwa sababu ya imani yake, huyu mtu ameponywa kwa sababu anamjua. Kwa hiyo nenda kasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tutakaa na hiyo story ni nzuri sana, inafurahisha. Ukisoma Bible kwa kweli inakusaidia sana. Imani, imani, imani. Sasa tukawa tunahudhuria semina mbalimbali, tunahudhuria maombi mbalimbali, tunahudhuria vitu mbalimbali, lakini bila imani, my dear, haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa kuwa na imani kwenye yale ambayo umeomba, kwamba Mungu ninajua atajibu, ninajua atanipa, ninajua kwamba atatenda, ninajua atanizidishia, ninajua ataniongeza, najua atanitengeneza. Hivyo huwa na imani thabiti na imani ambayo inaeleweka. Hiyo itakusaidia wewe kupata kile unachokitaka, kwa sababu unaweza kuwa ni mwombaji mzuri kama nilivyosema, lakini kama huna imani sasa na kazi bure. Yaani kama huamini ni sawasawa na kazi bure, lakini kama ukiamini basi utapata kile ambacho ulikuwa unakitarajia au ambacho ulikuwa unakitaka. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia wewe kupata kila unachokitaka ni kuwa na bidii. Biblia inasema, kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, inasema bali mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Unaelewa? Nguvu, nguvu, nguvu inaenda pamoja na bidii. Biblia inasema na si walegevu, mkiwa na juhudi katika mambo yenu. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 inatuambia hivyo kwamba muwe na bidii, msio waregevu. Kusoma Warumi 12 mstari wa 11 inasema hivyo. Kwa hiyo bidii kwenye kufanya kazi kwa bidii. Ni kweli unataka maisha mazuri, ni kweli unataka kukuza career yako, ni kweli unataka kukuza biashara yako, lakini je, una bidii? Bidii ndio kitu cha msingi. Jitihada, uko consistent na kile kitu unachokisema. Ni kweli unataka mwakani biashara yangu iwe hivi na hivi, lakini bidii yako kufanya kazi haiendani na maneno yako.
Lakini ni muhimu sana tutambue kwamba bidii ni kitu cha msingi sana. Tunaweza tukawa tunaomba, tunaweza tukawa ni watu wa imani, lakini hata Biblia inatuambia imani pasipo matendo imekufa. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaamini, lakini matendo yako haya contribute kwenye kile kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kupata kile kitu ambacho unachokuwa unakitaka, make sure pia imani yako inakuwepo. Yaani wewe weka imani yako inaambatana na matendo, bidii, nguvu. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, anasema maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo vivyo imani pasipo matendo imekufa. Ninachomaanisha bidii na nguvu ya kufanya vitu. Unataka kitu kikuu, unataka kitu ukipate, unataka weka bidii, unaelewa, weka bidii. Kama ni utafutaji, weka bidii katika utafutaji. Kama ni sijui ni kufanya kitu gani, weka bidii. Bidii ndio kitu cha msingi. Wengi sana tunatoka tunaomba, tunaamini, lakini inapokuja kwenye swala la vitendo wengi tumenyamaza. Kwenye swala la vitendo wengi tumejiachia. Kwenye swala la vitendo wengi hatufanyi. Sawa, Mungu amekupa sauti, amekupa hiyo huduma. Je, kwenye huduma unaonyesha vitendo? Je, unafanya kwa vitendo? Je, unaonyesha moyo? Je, unaonyesha ule utayari na ule udhahiri? Kama hauoneshi hivyo vitu, hauwezi kupata hicho kitu ambacho unachokitaka. Lakini kama ukiwa ni mtu ambaye una bidii, lazima upate kile kitu ambacho unachokitaka. Lazima Mungu akupe kile kitu ambacho unachokitaka, kwa sababu anaona bidii yako, anaona shauku yako. Ngoja nikukumbushe kitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18, kuna yule mwanamke ambaye alitoka, no, sio kutoka na damu, no. Yule mwanamke ambaye alikuwa anamdai yule kadhi, alikuwa anaenda kila siku, aliweka bidii ya kwenda kila siku, yani aliomba kwanza, cha kwanza. Cha pili aliamini kwamba yule kadhi atamlipa iweje, lakini cha tatu matendo yake yalifanana. Yani alikuwa ni mtu ambaye kila siku, kila siku, kila siku. Na sisi tukiwa watu wa hivyo tutapata kile tunachokuwa tunakitaka. Kile ambacho unachokitaka ulichokuwa umekikusudia lazima ukipate. Lakini kama leo ukasema labda nataka kuwa ni mtu mwenye hekima, nataka kusoma Bible, nitasoma kesho. Hauwezekani. Matendo yako kama hayaendani na kile unachokisema ni ngumu sana hivyo vitu kutokea. Lakini kama matendo yako yakiwa yanaendana na kile unachokisema, ni rahisi sana kwako wewe hivyo vitu kutokea. Kwa hiyo as a girl, please and please and please, make sure unaomba, make sure una imani, lakini make sure unafanya kwa bidii, nguvu kazi. Make sure unafanya kwa bidii, make sure unajitoa kwa bidii, make sure yani bidii yako inakuwa kwenye kile ambacho unataka kukifanya, ambacho unataka kukifanya ni kitokee kwako. Ndio kama nilivyosema kwamba kama ni labda ni kazi, fanya kazi kwa bidii. Kwa sababu Mungu anaweza kutumia njia mbalimbali kuweza kukubariki wewe. Mungu anaweza kutumia njia mbalimbali kuweza kukusaidia wewe. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye una bidii sana, kuwa ile mtu ambaye unajitoa sana na unapenda kile ambacho unachokuwa unakitarajia au unakitamani. Lakini kitu cha kingine ambacho kitakusaidia wewe kama binti, ambacho mimi binafsi nimejifunza kupata kile unachokuwa unakitaka, ni kwa kujiachia. Si nikwambiaje? Yani usiwe frustrated. Yani ninavyosema kujiachia ninamaanisha kwamba muda mwingi unaweza kuwa ndio tunaomba, tuna imani, tunafanya kazi kwa bidii. Na tunafanya kazi kwa bidii tuweze kulipata kitu fulani, ni kwa kujiachia. Unaweza kuwa unataka kitu fulani lakini haujiachii. Nikimaanisha nini? Kwamba unakuwa hauna malengo. Yani unaweza ukawa ndio unafanya lakini hauna malengo. Kwamba kikija hiki kitu unachukua, kikija hiki unachukua, hauwezi kutimiza kile unachokuwa unakitaka. Kwa sababu kama mfano unasema kwamba labda mwaka huu, mwaka kesho nategemea labda mimi kama binti pengine nianze ujenzi, unaelewa? Lakini atakuja mtu anakuambia, oh, kuna kabati linauzwa, unaelewa? Ninapomaanisha kujiachia, yani kwamba jifunze kujiachia, usiwe mtu wa kujishinikiza, unajua hata kwenye vile vitu ambavyo ni unnecessary, ndio ninachomaanisha hapo. Yani uwe mtu wa kujiachia kwamba hiki kitu nakipenda lakini hapana, sasa hivi hakinisaidii. Jiachie tu kwamba natamani sana lakini hiki kitu hakiko kwenye malengo ya kwangu. Yani hiyo itakusaidia wewe kupata kile unachokitaka. Ishi kwenye malengo ambayo umeyasema kwamba nataka kitu fulani next year, nataka kuanzisha ujenzi. Usiende nje na kusudi ulichokisema. Unataka kuanzisha ujenzi, unataka kuanzisha biashara, unataka kuanzisha kitu fulani, usiende nje na kusudi ya kile ulichokisema. Hata kama ikaja kitu kingine, kisikutoe kwenye leli. Wengi vingi unatoa kwenye leli, unasema hiki nitafanya, hiki nitafanya, hiki nitafanya, hiki nitafanya. Mwisho wa siku unajikuta haujafanya kile ulichokuwa unataka kufanya. Kwa kama unataka kupata kile kitu unachokitaka, jifunze kujiachia. Yani kujiachia ni Kwamba ujifunze yani kutokuwa na tamaa. Yes, ni mtu wa kutimiza malengo kwenye kile ulichokisema, kwamba hata kama watu wengine watakushangaa, lakini wewe unajua ni kwa nini umeamua kufanya hivyo. Wewe unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo jifunze kujiachilia wewe kama binti, kwamba ninatamani hiki, lakini hiki ni cha muhimu zaidi. Mfano kama mimi, I do love shoes, napenda viatu, lakini kuna muda ambao nasema napenda viatu lakini handbag pia ni ya muhimu. Napenda viatu lakini hapana, vitabu ni vya muhimu. Napenda viatu lakini kuna watu ambao natakiwa niwasaidie, kwamba sasa hivi kwa ninatembea chini sina viatu kwa kama ninavyo vitanisaidia kwa kipindi hiki ambacho nataka nitimize lengo fulani. Maybe next year nataka ni labda ninunue kitu fulani, lazima nikubali kujiachia kwamba okay, hiki nakipenda, lakini nafsi yangu hebu tulia, nafsi yangu tulia, tulia, tulia. And kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana sasa na kukuhifadhi. Hii tu ni part 1 ya video yetu ya jinsi unavyoweza kupata kila unachokuwa unakitaka. Na mwishoni kabisa namalizia kwamba tunaweza tukawa tunataka vingi, lakini Mungu anajua ni vitu gani ambavyo sisi wenyewe tunavihitaji. Lakini hizo tips ukizitumia zitaweza kukusaidia wewe kufikia kwenye yale mambo ambayo wewe binafsi unayataka. Jina langu naitwa Tabitha, usisahau kusubscribe, kulike, kushare and comment. Hakikisha wadada wenzio pia wanapata knowledge kama hii ambayo inatusaidia sisi kama wadada kuendelea kuishi kwenye upendo na kupendana zaidi na zaidi. Lakini pia nakaribisha na YouTube channel nyingine ambayo ile ni kwa ajili ya mahubiri na vitu mbalimbali vya kimungu, inaitwa Tabitha Tabike. Nenda kule, kuna video nyingi ambazo zitakusaidia pia kama ambavyo zipo nyingi hapa. Mungu akubariki sana na kuhifadhi. Amina.